Huyu ni Feisal ambaye ni Mtanzania. Mwalimu anakiri kwamba ni miongoni mwa wachezaji watano bora wa nafasi yake kwa wachezaji ambao tuko nao current. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia, ni kitu cha kujifaharisha nacho, lakini kocha Bruno tulikuwa tunahakikisha kwamba program ya mwalimu inatekelezeka na tunashukuru kwamba imekwenda vizuri, tumemaliza salama, tumerejea.
Na wewe ulikuwa unafanya yako.
Tunakwenda kupumzika kwa saa chache. Tutarejea usiku mwingi hapa airport kwa ajili ya kwenda Rwanda kwenye mchezo mwingine dhidi ya Rayon Sport, kudumisha tu mahusiano yetu, na kwa sababu tunategemea kwenda hivi karibuni huko kucheza mechi ya kirafiki, I mean mechi ya kimashindano baada ya hii ya kirafiki, tunataka kwenda kuonja test ya huko pakoje, kwa sababu pia ni muda mrefu hatujacheza Rwanda. Kwa hiyo tunadhani tuko tayari, tunadhani tumejiandaa vizuri, tunadhani tuna timu nzuri, tunadhani batalokota sana kunyavu.
Hashim, mmecheza michezo mitatu, mmecheza michezo mitatu ya kirafiki, mmecheza michezo mitatu ya kirafiki.
Ndio furahi. Jadu nimemsikia.
Amesemaje?
Jadu nimemsikia akasema tumecheka sana bana.
Mmechekwa baada ya kufunga goli 4.
Wale sio Cosmopolitan wale Wydad. Tumepata kipimo.
Nani kakutana na Cosmo?
Kuna watu wanacheza na timu za waendesha daladala huko kwenye pre-season. Timu inaitwa Al Daladalas. Kuna timu nyingine sijui inaitwa Al Gahwa Gahwa. Yaani timu inaitwa Al Gahwa Gahwa, Al Daladala Dala Dala. Timu ya waendesha nani sijui piga debe stand huko, achana nao wenda wazimu hao. Sisi tumeenda kujipima na timu kweli, timu kubwa inafundishwa na kocha mkubwa na inajulikana. Tumepiga mpira, ila kuna kitu nimejifunza honestly. Ukicheza na timu kubwa za design hiyo, utakapokosea mara moja ndio hapo hapo. Sio Cosmopolitan wale. Nakwambia ukweli. Mimi nimeona mechi wanaongoza 2-1, alafu tunatafutana mtafute mtafute tuko kwao. Alafu tukafanya mistake moja kamba, tukafanya ya pili kamba, akasema ehe, hawa sasa ndio wenyewe. But nne moja ya kujifunza kuhusu pre-season, kupoteza mechi sio kitu, ni kuhusu namna ambavyo unaichukua kuibadilisha kuwa changamoto ya kwenda kukufundisha na kuja kuwa sawa baadaye. So kwa sisi kupoteza mbele ya Wydad Casablanca, yes, tumepoteza mbele ya Wydad na sio kitu cha kusikia aibu, ni kitu cha kujifunza. Haya masolo sasa haya ya masingi masolo haya tunayopewa haya kwamba mmefungwa, mmefanyaje, watu wamekaza mafuvu, watu wamekaza fuvu, afu ukiangalia ni wale asilimia kubwa wanaokaza fuvu ni wale waliocheza na Al Daldala FC. Elewa sio wale waliocheza na Al Daldala FC, Al Gahwa Gahwa, Al Kashata Kashata, wale ndio wanaokaza fuvu. Sisi tumejifunza kufungwa na Wydad, we have a lesson to teach kwa watu wengine pia ambao tunaenda, kwa sababu we have already received a lesson to learn.
Sawa, kocha Rulani Mokwena. Yeye ni mmoja wa watu ambao wanaikubali Azam FC.
Malizia mshikaji wangu, malizia mshikaji wangu.
Ah, baba. Mshikaji wako Rulani Mokwena. Yeye ni mmoja wa watu ambao wanaikubali sana Azam FC. Alishawahi pia kupewa jezi na Azam FC, lakini pia amesikia faraja kukutana na Azam FC. Akitoa komenti yake kuhusiana na Feisal Salum Failasufi kwamba ni mtu ambaye ana utu, mchezaji mzuri, nidhamu. Kwenu kama Azam FC, kocha Mokwena amewapa funzo kiasi gani, lakini pia komenti yako kwa Feisal.
Inafariji. Unajua sisi tumetoa jezi na tumepokea jezi yake, na yeye ni rafiki binafsi wa kocha Dabo, ni rafiki wa sisi wengine kwenye mitandao, ni rafiki wa watu wengi ambao wanahusiana na mpira wetu hapa Tanzania. Kwa hiyo kwanza ni kitu kizuri kuwa recognized na kocha wa high profile kama Rulani, kama team, lakini pia kupewa heshima ya kucheza mchezo wa kirafiki na Wydad Casablanca kama team ni jambo la kujivunia. Ni jambo kubwa sana kusikia comment ya mwalimu ambaye probably anaangalia highlights au anafuatilia mechi kwenye TV akimzungumza mchezaji kutoka Tanzania kwa profile hiyo. Na sio kuhusu sasa Feisal wa Azam FC. Mtama anatupa na anambia na mimi hata kama ni ushikaji tuko nao.
Taka taka. Anamtakataka.
Feisal hauzwi, hauzwi hivyo.
Akisema amerudi alimuhitaji. Kaondoka kaenda Wydad anamsifia.
Wakimsifia sisi tunapokea sifa, lakini kama ndo anatupa mtama hapatikani hivyo, haiombwi hivyo.
Hashim, hapo hapo kwa Feisal. Leo ni usiku wa tuzo za TFF na Feisal ni mmoja kati ya wachezaji wanaowania tuzo hizo.
Yeah.
Pengine unaiona nafasi ya Feisal kuchukua tuzo hiyo na unaipa nafasi
Kiungo bora na pia kwenye mchezaji.
Kwanza we are very happy kuona mchezaji wetu yuko kwenye vinyang'anyiro viwili. Amecheza vizuri msimu wake wa kwanza akiwa na Azam FC, ametusaidia kuachieve vitu vingi. Nafikiri numbers zinazungumza zaidi kwa vile ambavyo tunatarajia, tofauti na vile ambavyo si wengi tunatarajia.
Lakini kwangu mimi ni kiungo bora, ni mchezaji bora na amestahili kutufikisha hapa ambako sisi tumefika. Hayo mengine nafikiri tuyaache tu kwenye panel kwa sababu tutatumia nguvu nyingi kulazimisha litafune mua wakati sio kazi yake, sio? Lakini uhalisia na hali halisi inajulikana.
Sawa, Hashim, kuna haya matamasha ya hivi virabu ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Mfano naweza nikatolea mfano wiki hii kuna matamasha ambayo yamefuatana, kuna Simba na Yanga Day.
Hayo ya kwao sasa.
Sawa. Vipi kwa upande wa Azam?
Sisi tunakwenda kucheza mechi ya kirafiki kwenye tamasha la wenzetu Rayon Sport Rwanda. Tunakwenda Pele Stadium pale tunakwenda kukiwasha. Nasema tunakwenda kwa sababu kwanza pia hatujacheza Rwanda siku nyingi, either mechi ya kirafiki au ya kimashindano. Kwa hiyo wenzetu wametualika na sisi kwenye makubaliano yetu ya sisi kushiriki hiyo siku tutafanya reveal ya wachezaji wetu pale.
Hapo hapo.
Lengo ni nafikiri ni kwanza kudumisha mahusiano mazuri ambayo tuko nayo, lakini tunataka kujaribu kutanua pia fan base yetu kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki, kwa sababu Rayon Sport ni miongoni mwa timu ambazo zina legacy nzuri kama ilivyokuwa APR, kama ilivyokuwa Gor Mahia, kama ilivyokuwa timu nyingine yote kubwa Afrika Mashariki kwenye hizi nchi ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza mahusiano, tutafanya reveal ya wachezaji wetu pia, lakini nafikiri ni namna moja au nyingine ya sisi kuacquire ufalme kwenye hizi nchi jirani.
Hashim, Ngao ya Jamii tarehe imetoka. Nyie ni na Coastal Union, lakini Simba na Young Africans. Bila shaka utasema kwamba nyie mnakwenda kufika fainali, lakini kuna hawa huku. Kuna yoyote ambaye mnasema apite tu au kuna mtu ambaye mnamtakataka?
Hiyo naweka comment fupi sana.
Weka comment
Kurwa na Doto, kaka na mdogo wako, chaguaneni nani anakuja kucheza fainali na Azam FC.
kwamba wote mnawaweza.
Waje, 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 waje.
Yoyote kati ya Simba na Yanga. Oya Dube.
Shamaliza sisi hayo, sisi tushavuka kwanza hivyo.
Naona mfalme anacheka na nyavu.
Sisi wala. Tutaki makelele wala. Tutaki makelele.
Alosajiliwa
Tuongee. Mchezaji mdogo kwenye timu yetu ana miaka 28.
Dube
Ndio mchezaji mkubwa. Mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kwenye timu yetu ana miaka 28.
ndo mkubwa kuliko wote.
Ndo tupo hapa sasa. Sisi tunasema
Mzamiru Yassin 24 na nusu.
Usinigombanisha na Mzamiru bwana, mjomba wangu.
Ahmed kasema
Mimi na Mzamiru tunaheshimiana.
24 na nusu anayo.
Mzamiru mjomba wangu yule.
Ibo samaki unamwonaje mazoezi? Samaki.
Samaki yule bwana Kambale, samaki wa kwenye tope anateleza yule afai. Mimi sitaki kusifia wachezaji au project tuliokwenda kuifanya au program yoyote tuliokuwa nayo huko. Jamani, tarehe 8, alafu kuna tarehe 9, kuna tarehe 10. Kuna mshindi wa tatu hapo na finali. Waambieni Kurwa na Doto wachaguane nani akuja kucheza na Azam finali. Ilikuwepo.